Habari, leo tunaanza mada mpya ambayo ni fasihi kwa ujumla, na hii ni mada ya tatu ambayo mwanafunzi wa kidato cha kwanza anapaswa ajifunze, kwa sababu mada ya kwanza ni mawasiliano, na mada ya pili ni aina za maneno, na mada ya tatu ni fasihi kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye mada hii tutajifunza kuhusiana na swala zima la fasihi, na hususan wanafunzi wa kidato cha kwanza inawezekana ikawa dhana ngeni ambayo labda hawajawahi kusikia sehemu, na kama wamesikia basi wamekuwa wakisikiliza kwa mitizamo tofauti tofauti, hawana uelewa mpana kuhusiana na hii dhana ya fasihi. Kwa hiyo kupitia mada hii sasa watajifunza vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la fasihi, kwa sababu tunapozungumzia fasihi ni kitu ambacho kinajaribu kugusa katika kila engo ya maisha yetu ya kila siku, na ndio maana hatuwezi kusema kwamba bwana mimi siwezi nikajihusisha na fasihi. Hapana. Na mtu kuanzia asubuhi tu mpaka kufika jioni lazima itatokea kuna kitu kimoja utakifanya, viwili vitatu ambavyo vinazungumzia kuhusiana na swala zima la fasihi. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja ili tujifunze zaidi tunaposema fasihi ni nini, na vitu gani ambavyo tutakuja kuvijadili. Kwa hiyo mada yetu ni fasihi kwa ujumla. Hii ndo mada yetu. Mada yetu kuu kabisa ni fasihi kwa ujumla. Sasa katika fasihi kwa ujumla tutaanza kuangalia tunaposema fasihi maana yake ni nini? Nini maana ya fasihi? Na baada ya kuangalia maana ya fasihi tutakuja kuangalia dhana ambazo zinakuwepo au zinajitokeza katika hii au fasiri ya maana fasihi. Tukirejea huku tunasema fasihi ni tawi la sanaa linalotumia lugha ili kufikisha ujumbe kwa jamii iliyokusudiwa. Fasihi ni tawi la sanaa linalotumia lugha ili kufikisha ujumbe kwa jamii iliyokusudiwa. Kwa hiyo tunapozungumzia fasihi tufahamu kwanza, kitu cha kwanza, hili ni tawi la sanaa. Kwa hapa tunawezekana tukaanza kujua, je, ni tawi la sanaa? Sasa sanaa kuna matawi mengine ya sanaa au vipi? Kwa hiyo fasihi kwanza ni tawi mojawapo la sanaa. Lakini pia ongezea kwamba tawi hili linatumia lugha. Tawi hili la sanaa ambao ni fasihi pia linatumia lugha. Na katika kutumia lugha kuna kuwepo na ujumbe, kuna kuwepo na maudhui ambayo mtunzi wa kazi yote ya fasihi au kazi yote ya fasihi amekusudia kufikisha. Na kufikisha wapi? Kwenye jamii aliyokusudia. Hapa nasema jamii iliyokusudiwa ni kwamba mtu hatuwezi tukachukua kitendawili ambacho kinazungumzia historia au kinawahusu zaidi Waswahili alafu tukapeleka kwa jamii ambayo sio Waswahili. Maana yake itakuwa ile si jamii iliyokusudiwa. Kwa hiyo hapa nasema jamii iliyokusudiwa, basi hiyo kazi ya fasihi basi iendane na mazingira halisi ya hao walengwa. Hatuwezi tukachukua kazi ambayo inawazungumzia watu wa Uturuki basi tukawaleta kwa jamii ya Kitanzania, itakuwa haina uhusiano. Kwa sababu gani? Hii kazi iliwalenga au ililenga zaidi jamii ya Waturuki, sio Watanzania. Kwa hiyo tunaposema hapa lazima hiyo kazi basi iwe inazungumzia zaidi au iendane na jamii husika. Na ndio maana tunaposema kwamba fasihi ni tawi la sanaa linatumia lugha ili kufikisha ujumbe kwa jamii iliyokusudiwa. Na tunaposema ujumbe sasa, haya ni mafundisho, haya ni maelekezo ambayo tunayapata baada aidha ya kusoma hiyo kazi ya fasihi au kutazama au kusikiliza, kwa sababu kuna kazi za fasihi ambazo tunazisoma, lakini kuna kazi za fasihi ambazo tunazitazama, lakini pia kuna kazi za fasihi ambazo tunafanyaje, tunazisikiliza. Kwa hizi ni njia tofauti tofauti ambazo tunaweza tukapata haya mafundisho kutoka kwenye kazi mbalimbali za fasihi. Lakini pia tunaposema fasihi tunasema kwamba kwa matawi kadhaa ya sanaa, lakini fasihi ni tawi mojawapo. Kuna matawi kadhaa ya sanaa, lakini fasihi ni tawi mojawapo ambalo hilo sasa linakuwa linatofautisha nini? Linatofautisha na baina ya matawi mengine. Kwa hapa kitu cha msingi ambacho pia tunakipata sasa ni kwamba kumbe fasihi hili ni miongoni mwa matawi ya sanaa. Kumbe kuna matawi mengine ya sanaa, lakini fasihi ni nini? Ni tawi la sanaa. Sasa tunakuja kuangalia, je, matawi hayo mengine ni yapi na tunatofautisha vipi? Tukasema bwana, hii ni fasihi, tawi hili la sanaa basi ni fasihi. Na tutofautisha vipi kusema bwana, hili tawi hili ni fasihi na tawi hili si fasihi? Vitu gani? Hebu tuendelee, tutakuja kuviangalia huko mbele. Kwa hiyo kuna matawi mengine ambayo kuna ususi, uchoraji na kadhalika. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya mifano ya matawi mengine ya sanaa. Lakini tunapozungumzia fasihi, fasihi pia ni miongoni mwa nini? Miongoni mwa tawi la sanaa. Sasa wakati tulikuwa tunaangalia huko sasa kwenye maana ya fasihi, tumekuja kuliona neno ambalo ni sanaa. Sasa hapa tunaweza tukaanza kujiuliza, tunaposema sanaa maanake nini? Sanaa ni nini? Nadhani hili neno kwetu sisi si geni, tushawahi kulisikia watu wakilizungumza au wakilitumia kwenye mazungumzo mbalimbali katika miktadha mbalimbali. Sasa je, lazima pia sasa kupitia kipindi hiki tutakuja kujifunza tunaposema sanaa ni nini? Kipi tunasema bwana hii kwamba hii ni sanaa na hii si sanaa, ili tuweze kutofautisha, kwa sababu inawezekana ukawa unatumia neno sanaa sehemu ambayo si ya kutumia, au hicho tunachozungumza si sanaa, haihusiani kabisa. Kwa hiyo kupitia hapa pia tutaangalia, je, nini maana ya sanaa? Tunaposema sanaa ni uzuri unaojitokeza katika umbo lolote lililosanifiwa. Sanaa ni uzuri unaojitokeza katika umbo lolote lililosanifiwa. Hapa kinachokusudiwa ni kwamba kuna maumbo mengi sana. Kuna maumbo mengi sana. Lakini sasa kama hilo umbo linakuwepo na uzuri fulani, na huo uzuri ambao tunauzungumzia hapa inawezekana ukawa unahusisha katika swala zima la ubunifu, watu wakawa ubunifu. Kwa mfano, mtu akachora picha, katika kuchora picha yake sasa akamchora mwanamke na mwanaume, labda wanarudi shambani. Kwa hiyo sanaa ni uzuri unajitokeza katika umbo lolote lile lililosanifiwa. Sasa hilo umbo, sasa huo uzuri ambao utajitokeza kwenye hilo umbo, basi lazima uwe huo uzuri umesanifiwa. Maana yake kusanifiwa, basi kuna vigezo fulani ambavyo vimekidhi na kuwa nini? Kuwa sanaa. Kwamba umbo hilo mtu hulitumia kueleza hisia zinazomgusa kwa kutumia vielelezo mbalimbali vyenye kuleta maana. Kwamba sasa umbo ambalo tumelizungumzia kwenye sanaa huku ni kwamba hilo umbo linakuwa linatumia nini? Linatumia kueleza hisia mbalimbali ambazo hizo hisia mtu anakutana nazo au zinamkabili katika maisha yake ya kila siku. Mfano, mtu labda kutokana na shughuli zake ambazo amekuwa akizifanya, labda anapofanya kazi akaona sasa mimi siwezi nikafanya kazi kwa muda mrefu pasi na kuwepo na kitu fulani ambacho kinaweza kawa kama kiliwazo kwangu. Akaanza huku watu wengine wanafanya kazi, wengine wakawa wanapiga ngoma. Maana yake sasa kile ni kiliwazo sasa ambacho anakipata, kuna hisia fulani ambazo zitamfanya yeye aendelee kufanya kazi na asichoke kwa haraka. Sasa hicho ndio kitu ambacho tunakizungumza, hiyo vielelezo. Kwa hiyo ni vielelezo tofauti tofauti ambavyo tunaweza tukavitumia kufikisha hisia mbalimbali. Kuna mtu mwingine utakuta anaishi na watu, lakini pale ambapo anaishi basi kuna manyanyaso, anakumbana na changamoto nyingi sana. Sasa anachokifanya sasa, wakati anakaa muda mwingine anaanza kuimba sasa, yale manunguniko yake sasa anakuja kuyatoa, anaeleza hisia zake kupitia nyimbo. Anaeleza hisia zake kupitia nini? Kupitia nyimbo. Sasa pale tunaweza tukaona kwamba kumbe kazi ya fasihi sasa watu wanaweza kutumia vielelezo mbalimbali, na hivi ndio vielelezo vyenyewe ambavyo watu wanaweza wakavitumia pia kueleza hisia mbalimbali. Hizo hisia zikawa za huzuni, za furaha, za kuchukiza na kadhalika. Lakini kitu cha msingi hapo basi hizo hisia au hicho kielelezo basi kiweze kuleta maana. Unatuimbia wimbo, unapiga ngoma, unatusimulia hadithi, basi kuwepo na maana, kuwepo na maudhui ambayo yanakuwepo kwenye ndani ya hiyo au hicho kielelezo ambacho unakitumia au umekitumia kueleza hizo hisia zako. Baada ya kuangalia dhana hizi mbili, kuangalia maana ya fasihi, sanaa, tunakuja kuona sasa matawi ya sanaa, kwa sababu wakati tulikuwa tunazungumza huku tukasema kwamba fasihi ni tawi la sanaa, kwa maana kwamba kuna matawi mengine ambayo yapo, na hayo matawi sasa ndio tunakuja kuyaona hapa, matawi ya sanaa kama inavyoonekana hapa mchoro. Hii ni sanaa. Miongoni mwa matawi ambayo yanapatikana hapa kuna muziki, ufumaji, uchoraji, maonesho au maonyesho. Hapa tutumie maonesho, ususi, ushonaji, fasihi na utarishi, au muda mwingine tunaita tarihi. Sasa haya ni matawi mengine ya sanaa, na wakati tunaona hapa pia tumeona fasihi kumbe ni tawi mojawapo, na ndio maana ukirejea kwenye maana ya fasihi tumesema kwamba ni tawi la sanaa, maana yake kuna matawi mengi sana. Haya yote ni matawi ya sanaa, lakini fasihi ni miongoni mwa matawi ya sanaa. Sasa hapa je, hivi tutatofautisha vipi? Kipi ambacho sisi tunaweza tukatofautisha baina ya sanaa na matawi mengine, baina ya fasihi na matawi mengine ya sanaa? Kwa sababu tunafahamu tukizungumzia ushonaji, Kitu ambacho kinaeleweka. Tukizungumzia ususi, watu wanafahamu, watu wanasukana. Ukizungumzia kwenye mambo ya uchoraji, watu wamekuwa wakichora michoro mbalimbali, picha mbalimbali, maeneo mbalimbali ya kihistoria watu wamekuwa wakiyachora. Ile nayo ni sanaa. Sasa je, ni kipi kinachotofautisha baina ya matawi haya mengine haya yote ya sanaa na fasihi? Hapa kitu ambacho kinatofautisha baina ya fasihi na matawi mengine ya sanaa kama vile uchoraji, ushonaji, muziki na kadhalika ni lugha. Na ndio maana tukiangalia huku tumesema kwamba fasihi ni tawi la sanaa ila linatumia lugha. Kwenye haya matawi mengine haya hayatumii lugha, na inawezekana yasitumie lugha na bado maudhui yake au ujumbe wake ukafika vizuri kabisa, lakini fasihi lazima itumie lugha. Na nikupe mfano au shahidi katika hilo. Kwa mfano, mimi naweza nikachora picha, nikamchora kwa mfano mwanamke na mwanaume wanarudi shambani, labda wanaishi maisha ya kijijini, ni kwa sababu wako barabarani wanapita. Sasa nikamchora mwanamke, huyu mwanamke kawa kichwani amebeba mzigo wa kuni, mgongoni amebeba mtoto, lakini pia amebeba kidumu cha maji, amebeba jembe. Hivi vitu vyote amebeba nani? Amevibeba mwanamke. Lakini pia nikamchora mwanaume pale, ikaonekana kwamba amebeba panga tu basi. Panga tu. Maana ile picha nikiiweka sehemu yote ya wazi, watu wakiona tu kuna ujumbe fulani ambao wataupata. Watakuja kuona kumbe mwanamke amekuwa akiwachiwa majukumu mengi sana. Kumbe mwanamke anakuwa anafanya shughuli nyingi sana sana ukilinganisha na mwanaume. Lakini pale sijatumia neno lolote, hakuna lugha ambayo imetumika pale. Kwa hiyo hakuna lugha yote iliyotumika sasa, lakini fasihi lazima itumie lugha. Kwa hiyo sasa unaweza kuona kwamba uchoraji sasa unawezekana usitumie lugha lakini ujumbe ukafika pasi na kuathirika au kuwepo kwa madhara yoyote, lakini fasihi lazima itumie lugha. Kwa hiyo ukiulizwa kwamba hivi kipi kinatofautisha baina ya fasihi na matawi mengine ya sanaa, kwa fasihi inatumia lugha, lakini matawi mengine ya sanaa hayatumii lugha, kama vile ususi, kuna ufumaji na hayo matawi mengine. Kwa hiyo hiyo ni dhana fupi kidogo kuhusiana na swala zima la sanaa. Sasa baada ya kuangalia hayo matawi ya sanaa, tunakuja kuangalia dhima au kazi za fasihi. Tunaposema dhima, maana yake nyingine tunatumia kazi. Kwa hiyo sije kusema dhima maana yake nini? Dhima maana yake ni kazi. Kwa hiyo ndio maana nimetumia haya maneno mawili, isionekane kwamba uambiwe kwamba eleza kazi sita au tano au nne za fasihi, wewe ukashangaa kazi ni nini, wakati mimi nimetumia neno moja tu, dhima. Ndio maana nimetumia haya maneno yote ili uweze kufahamu kwamba tunaposema dhima sawa na kusema au kutumia neno kazi. Sasa je, hii fasihi ina nafasi gani? Fasihi ina faida gani? Au fasihi ina nafasi gani au kazi gani katika jamii yetu? Kazi ya kwanza, kuelimisha jamii. Fasihi imekuwa na mchango mkubwa sana sana kwa kiasi kikubwa kuelimisha jamii. Tunafahamu kwenye jamii zetu kuna baadhi ya vitu au tabia na mienendo ambayo watu wamekuwa wakifanya si sawa. Utakuta watu wanakuwa walevi, watu wanakuwa wavivu, watu hawataki kufanya kazi, watu wanakuwa wanajihusisha kutumia labda miili yao kama chanzo cha kupata kipato. Sasa hapa fasihi sasa inaweza ikafanya kazi kukuonyesha mtu kwamba sasa wewe ikiwepo labda kwa mfano ilivyo hadithi hii, hadithi ikawa inazungumzia labda mwanamke ambaye alikuwa na tabia ya umalaya, lakini mwisho wa siku sasa akapata magonjwa, labda akawa mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekuwa anasoma ile hadithi akapata maudhui ambayo yapo kwenye hadithi ile, anaweza akaelimika kwamba kumbe mimi nikijipamba na tabia fulani au nikijinasibisha na tabia fulani, basi kuna madhara makubwa ambayo baadaye naweza nikayapata. Maana yake akiacha ile tabia baada tu ya kujifunza kupitia kazi ya fasihi, pale fasihi inakuwa imefanya kazi ya kufanyaje, ya kuelimisha jamii. Na mfano hapa tuna nyimbo nyingi sana, tuna kazi nyingi sana za fasihi ambazo zinakuwa zikielimisha jamii. Hiyo ni dhima ya kwanza. Na dhima ya pili kwamba hudumisha na kuendeleza lugha. Tunafahamu kuna watu wengi sana utakuta lugha hajaisomea kwa kiasi kikubwa sana, lakini kupitia kazi mbalimbali za fasihi, labda hizo kazi za fasihi anazisoma au anazisikiliza, au anaangalia kabisa ana kwa ana, kwa kuangalia na kwa kusikiliza, kwa kutumia vitu vyote viwili kwa pamoja. Maana yake pale utakuta kuna misamiati au kuna msamiati wa lugha na upata pale. Kwa hiyo pale kumbe pia kuna watu wanajifunza lugha kupitia kazi za fasihi. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu wa kawaida tu amesikiliza nyimbo fulani Alafu kuna misamiati fulani ameichukua na amekuwa akiitumia. Kwa hiyo maana yake kwamba yeye amejifunza au amepata maneno fulani kutoka kwenye lugha nyingine au ametoka kwenye lugha husika ambayo ile kazi ya fasihi inazungumzia. Kwa hiyo hiyo ni dhima ya pili. Na dhima ya tatu, kuhifadhi na kurithisha amali za jamii. Hapa tunazungumzia katika jamii zetu, kila jamii inakuwa na mila na desturi. Kwa hiyo kazi za fasihi sasa zinakuwa zinarithisha hizi amali mbalimbali za jamii. Mfano tukizungumzia kwenye swala la methali, nahau, vitendawili, kule kuna baadhi ya mila tofauti tofauti, kuna baadhi au kuna miongoni mwa mafundisho mengi sana ambayo yanapatikana la yale utakuta nafanyaje, yanarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Na ndio maana leo tukitaka tufahamu utamaduni wa Makonde, tunaweza tukampata mzee akatusimulia hadithi, kupitia ile hadithi tukafahamu sasa wao historia yao ilikuwaje na mpaka pale ilipofika. Kwa hiyo hizi ni amali jinsi gani zinavyorithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Lakini pia nyingine, dhima nyingine, kusisimua. Tumeona sisi tutakuta kwa mfano mtu anasimuliwa hadithi mpaka unashangaa kabisa, kuna hali fulani anaionyesha ile, unaona moja kwa moja huyu amefanyaje, amesisimuka. Lakini mwingine anasikiliza nyimbo tu lakini mpaka anapata hisia zile. Unashangaa sasa huyu amesikiliza nyimbo tu lakini kuna hisia mpaka amefikia kiasi hiki. Sasa hiyo ndo kazi ya fasihi. Sasa hiyo ni miongoni mwa dhima za fasihi. Kwa sababu gani? Inasisimua. Lakini pia kuonya jamii. Tunafahamu kuna kazi nyingi sana za fasihi ambazo zimekuwa zikiwatahadharisha watu kunako na madhara ya tabia mbalimbali kama vile ulevi, kama vile watu kuwa wavivu, uongozi mbaya, na mfano vitu vingine. Kwa maana yake ni kuwaonya, najaribu kuwatahadharisha kuhusiana na tabia fulani, aidha tabia hiyo si mzuri na ukifanya basi kuna mafikio mabaya ambayo mtu anaweza akayafikia. Na nyingine ni kuunganisha jamii. Tunafahamu inawezekana kwenye jamii zetu kuna mpasuko, watu hawaelewani, watu hawasimami kama kitu kimoja. Na ushahidi katika hili, hata ukiangalia historia yetu wakati wa uhuru pia, ukiangalia miongoni mwa mchango ambao ulisaidia kwa kiasi kikubwa sana nchi nyingi za Kiafrika zikapata uhuru kama vile ilivyo Tanganyika, Ghana na mfano wa nchi zingine, unaona kabisa kazi za fasihi zilikuwa na kazi ya kuwafanyaje, kuwaunganisha watu, kwa sababu watu walikuwa wanatunga nyimbo, watu walikuwa wanaandika kazi mbalimbali za fasihi, na zile kazi mbalimbali za fasihi sasa zilikuwa zinajaribu kuwaelimisha watu waone umuhimu wa wao kupigana kwa kupinga ukoloni na waweze kujitawala wao wenyewe, wasimame wao kama wao katika nyanja zote za kimaisha, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa hiyo hapa maana yake inajaribu kuwaunganisha watu na kuwafanya wawe kitu kimoja, na ushahidi katika hili hata leo tunaona kuna nyimbo nyingi sana zinaimbwa, Watanzania wasimame kama kitu kimoja. Kwa hiyo huu ni umoja ambao unaweza unachagizwa kutokana na nini? Kutokana na kazi mbalimbali za fasihi. Kwa hiyo baada ya kuangalia matawi ya sanaa, tunakuja sasa kwenye aina za fasihi. Kwa hiyo kuna aina mbili za fasihi ambazo ni fasihi simulizi na fasihi andishi. Kwa hiyo hizo ni aina mbili za fasihi, na tutaangalia je, tunaposema fasihi simulizi ni ipi na fasihi andishi ni ipi? Tunaposema fasihi simulizi ni aina fasihi ambayo huwasilishwa kwa njia ya masimulizi ya mdomo na kufikisha ujumbe wake uliokusudia. Kwa hiyo tunaposema fasihi simulizi, hii ni aina fasihi ambayo inawasilishwa kupitia nini? Kupitia masimulizi ya mdomo pale ambapo inafikisha ule ujumbe wake. Kwa hiyo hapa tunaweza tukapata mifano mingi sana ya fasihi simulizi. Kwa mfano nikizungumzia hadithi. Hadithi tunaona moja kwa moja hii inasimuliwa. Maana yake inawezekana ukamwona mtu mzima amekaa pale anawasimulia wajukuu zake. Maana yake hii fasihi sasa inawasilishwa kwa njia nini? Kwa njia ya mdomo. Hiyo ndo fasihi simulizi. Lakini si hilo, hata tukizungumzia methali, methali tunafahamu muda mwingine mtu anaweza kana kawa anazungumza, japokuwa kuna baadhi ya methali ambazo utakuta zimeandikwa, lakini zile asili yake ni fasihi simulizi. Kwa hiyo ni baadhi tu ya mifano ya fasihi simulizi. Tunakuja kwenye fasihi andishi. Fasihi andishi sasa, hii nayo ni aina ya fasihi ambayo inawasilisha ujumbe wake kwa njia ya maandishi. Maanake hapa lazima iwe imeandikwa. Lazima ifanyaje? Imeandikwa. Na mfano wa hizi mfano wa fasihi andishi tukizungumzia, kuna riwaya, kuna ushairi, Tamthilia. Hii ni mifano ya fasihi andishi. Lakini kitu cha msingi pia, ndio maana hata hatujazungumza sana kwenye hizi aina mbili. Hapa kitu cha msingi ujue fasihi simulizi hii inawasilishwa kwa njia ya mdomo au masimulizi ya mdomo, lakini fasihi andishi inawasilishwa kwa njia ya maandishi. Maana yake lazima iandikwe labda kama kwenye kitabu na sehemu nyingine yoyote ambayo kuna uwezekano wa kuandika, lakini sharti yake kubwa iandikwe na ile sharti yake kubwa iwasilishwe kwa njia ya masimulizi ya mdomo. Kwa hiyo hizi ni aina mbili za fasihi. Sasa baada ya kuangalia hizi aina mbili za fasihi, sasa tunakuja kuangalia tofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Hizi ni tofauti ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Kuna tofauti gani? Vitu gani ambavyo vinaweza kutusaidia sisi kutofautisha tukasema kwamba hii ni fasihi simulizi na hii ni fasihi andishi? Ndio vitu ambavyo tunakuja kuviangalia hapo sasa. Na utofauti wa kwanza kabisa upo katika uwasilishaji wake, upo katika uwasilishaji wake. Hapa kwenye uwasilishaji tunazungumzia fasihi simulizi inawasilishwa kwa njia ya masimulizi ya mdomo au inawasilishwa kwa kutumia nini? Kwa kutumia mdomo. Lakini fasihi andishi inawasilishwa kwa kutumia nini? Kwa kutumia maandishi. Kwa hiyo huo ndio utofauti uliokuwepo baina ya fasihi simulizi na fasihi andishi ambao upo katika uwasilishaji wake. Lakini pia utofauti mwingine ni uhifadhi. Utofauti mwingine wa fasihi simulizi na fasihi andishi ni uhifadhi. Fasihi simulizi inahifadhiwa kichwani, lakini fasihi andishi inawasilishwa kwa nini? Kwenye kitabu au kwa mfumo wa maandishi. Maana yake sasa huu ndio tofauti unaokuwepo kwamba hii inahifadhiwa kichwani, lakini hii inahifadhiwa wapi? Inahifadhiwa kwenye maandishi. Kwa huu ndio tofauti sasa. Kama hii moja inawasilishwa kichwani, inahifadhiwa kichwani na aina nyingine inahifadhiwa kwa maandishi au kwa mfumo wa maandishi, basi huo sasa hapo ndo panapoleta utofauti baina aina hizi mbili za fasihi. Na ushahidi katika hili, hata wewe mwenyewe unaweza kuangalia, je, kuna nyimbo ngapi ambazo umezihifadhi zipo kichwani? Kuna methali ngapi? Kuna hadithi ngapi? Lakini vitabu huwezi ukakihifadhi kitabu kichwani, maanake kipo kwenye nini? Kipo kwenye maandishi, kimeandikwa sehemu fulani. Kwa huo ni utofauti mwingine. Lakini pia utofauti mwingine katika swala la mabadiliko. Tunafahamu kama mimi nikiwa nasimulia hadithi hapa, pale ambapo nitakosea au pale ambapo naona kwamba hiki sasa naweza nikabadilika sasa kutokana na mazingira, naweza nikabadilisha baadhi ya vitu. Lakini sasa kwa mfumo wa maandishi hakuna mabadiliko. Kama imeshaandikwa basi hiyo mpaka labda kwenye nini, kwenye toleo lingine litakalokuja, basi unaweza ukafanya marekebisho. Lakini kama mimi nikiwa nazungumza hapa, pale ambapo nitakosea naweza nikarekebisha, nikafanya mabadiliko ambayo na mimi naona na faida ili tu isikwamishe ule ujumbe ambao nimeukusudia nifikishe kwa hadhira. Lakini fasihi andishi mabadiliko yanakuwa ni ngumu sana sana. Huo ni utofauti mwingine. Lakini pia utofauti mwingine katika aina. Tunafahamu katika fasihi andishi kuna aina tatu, japokuwa wengine wanaenda mbali wanatarajia kwamba ziko nne, lakini mimi nitazungumza tatu. Na hawa ambao wanazungumza aina tatu za fasihi andishi wanasema kwamba kuna tamthilia, kuna riwaya, kuna ushairi. Hawa ambao wanazitaja tatu, lakini wengine ambao wanaongezea nne wasema zile hadithi fupi. Lakini mimi tutosheke na hizi hizi tatu. Lakini sasa ukienda kwenye fasihi andishi, fasihi simulizi sasa haziko tatu tena, unakuta ziko nne. Nadhani tumeshazitaja hapa muda uliopita, muda si mrefu, kwamba tukasema kwamba kuna kuwepo na hadithi, kuna kuwepo na maigizo na mfano wa vitu vingine, kwa sababu pia tutaiangalia kwa kiasi kikubwa sana fasihi simulizi, tutaijadili moja baada ya nyingine. Lakini huo tofauti upo katika nini? Katika aina. Lakini utofauti mwingine upo katika umiliki. Fasihi simulizi, mmiliki, uweze kusema kwamba bwana, hii ni hadithi yangu, hii ni methali yangu, au hii ni soga yangu. Hapana. Lakini fasihi andishi, anayeandika sasa yule ndo mwenye mali, ndo mmiliki. Na ndo maana mwisho wa kitabu kama mtu ameandika tamthilia, ameandika riwaya, tunajua bwana mwandishi, labda hiki kitabu kimeandikwa na mwandishi fulani. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja hiki kitabu sasa, hiki kitabu mwandishi sasa yule ndo mmiliki, ndo ana haki ya umiliki ya ile kazi ya fasihi. Lakini sasa kwenye fasihi simulizi sasa hakuna mmiliki. Kwa hiyo huo ndo tofauti ambao tunauzungumzia kuhusiana na fasihi simulizi na fasihi andishi katika swala zima la umiliki. Lakini pia utofauti wa sita ni katika gharama.
Gharama. Tunafahamu pia kwamba fasihi simulizi haina gharama yoyote ile. Haina gharama yoyote, kwa sababu kwa mfano mimi hata nikiamua hapa nataka nisimulie hadithi, hakuna gharama yoyote ambayo nitaitumia. Manake kama wasikilizaji watakuwepo tu na mimi nikawa nasimulia ile hadithi, hakuna gharama yoyote ambayo itafanyaje, itatumika. Lakini ukija kwenye fasihi andishi, maana yake lazima upate kalamu ya wino, upate karatasi, upate kitu chochote. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitahusisha wewe utumie fedha ili uweze kuikamilisha hiyo kazi yako ya fasihi andishi. Kwa hiyo ndio maana tunazungumzia kwamba huo ni tofauti, lakini fasihi simulizi haina gharama yoyote, haina gharama yoyote. Lakini fasihi andishi ina gharama kama hivyo nilivyojaribu kueleza. Lakini utofauti mwingine ni chanzo na kikomo. Chanzo na kikomo. Tunapozungumzia fasihi simulizi, chanzo chake ni kusimulia na kikomo chake ni kusikiliza. Hicho nini chanzo na kikomo chake. Kwa hiyo chanzo cha fasihi simulizi ni kusimulia na kikomo chake watu kusikiliza. Basi. Lakini tukija kwenye fasihi andishi sasa, chanzo chake huku ni kuandika na kikomo chake watu kusoma hiyo kazi ya fasihi. Lakini wengine pia wanataja tofauti zingine kwamba kwenye swala la ukongwe wakasema kwamba fasihi simulizi hii ni kongwe ukilinganisha na fasihi andishi, kwa sababu fasihi simulizi ndio ilianza, lakini baadaye baada ya kugundulika maandishi fasihi simulizi sasa ndo fasihi andishi ndio ikaja pale baada ya maandishi kugundulika. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya tofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Kwa hiyo kuhusiana na mada yetu ambayo tumeanza nayo fasihi kwa ujumla, tutajitahidi. Tumeanza kuangalia nini maana fasihi, tumeangalia maana sanaa, tumeangalia matawi ya sanaa, pia tukaangalia aina za fasihi. Tukasema kwamba kuna aina mbili za fasihi na ambazo tulikuwa tunaziangalia, lakini na utofauti uliokuwepo. Kwa hiyo kipindi hiki tutaishia hapo, tutaendelea na kipindi kijacho. Lakini pia kama ilivyo ada, kuna zoezi hapa ambalo pia tutalifanya kuhusiana na hivi vitu vichache ambavyo tumevizungumza katika hii mada husika. Kwa hiyo swali la kwanza tunasema toa maana ya dhana zifuatazo. Kwa hapa utaeleza maana hizi dhana ambazo zimefuata hapa chini. Kwa hiyo dhana ya kwanza kuna fasihi, istilahi ya kwanza hiyo, kuna sanaa, na nyingine ya mwisho ni fasihi simulizi. Kwa hiyo utatoa maana. Itakuwa vizuri zaidi kama utatoa na mfano na kadhalika. Lakini pia swali la pili, taja aina za fasihi. Kwa hiyo hapa utataja aina za fasihi ambazo wewe unazijua. Ziko ngapi? Wewe sasa kutokana na kipindi, kama umenifuatilia vizuri na umenielewa, basi utakuwa mwepesi kuzibainisha hizi aina mbili za fasihi. Lakini swali la tatu kwamba kuna utofauti gani kati ya fasihi na matawi mengine ya sanaa? Kwa hiyo je, hivi unavyoona kipi ambacho kinatofautisha baina ya fasihi simulizi, baina kumrazi, kuna utofauti gani kati ya matawi ya sanaa au fasihi na matawi mengine ya sanaa? Kwa sababu tumeangalia haya matawi ya sanaa yako mengi, tumeyajaribu kuyaangalia moja baada ya lingine. Sasa je, hivi kuna utofauti gani unaofikiria? Lakini kama utakuwa umenielewa, umenifuatilia vizuri tangu tunaanza kipindi hiki, basi utakuwa mwepesi kubaini huo utofauti uliokuwepo baina ya fasihi na matawi mengine ya sanaa kama vile uchoraji, ususi na mengineyo. Asante sana. Leo tunaendelea tena kwenye mada yetu kuu ambayo ni fasihi kwa ujumla. Kipindi kilichopita tulijifunza nini maana ya fasihi, tukaangalia pia nini maana ya sanaa na tukaangalia tanzu mbalimbali au matawi mbalimbali ya sanaa. Baada ya hapo pia tukaangalia kwamba aina mbili za fasihi, kwamba fasihi simulizi na fasihi andishi, na tukaangalia nini maana ya fasihi simulizi na nini maana ya fasihi andishi na baadhi tu ya mifano. Lakini pia tukaishia kwenye kipengele cha kuangalia utofauti. Je, kuna utofauti upi baina ya fasihi simulizi na fasihi andishi? Kwa hiyo tulivyosoma zile aina mbili za fasihi tulitoa maana, tulivyosema kwamba fasihi simulizi ni aina ya fasihi ambayo inawasilishwa kwa njia ya masimulizi ya mdomo. Sasa hapa tutakuwa tunajikita zaidi kwenye fasihi simulizi. Fasihi andishi tutaiacha, tutaendelea kwenye vidato vingine vya kufuata, lakini kwa mujibu wa utaratibu ambao uliokuwepo lazima tutaendelea kwenye ile mada ya tutaangalia zaidi kwenye hii aina fasihi simulizi. Sasa tunaposema fasihi simulizi, kwa kuwakumbusha tu kwamba ni aina fasihi ambayo inawasilishwa kwa njia ya masimulizi ya mdomo. Sasa baada ya kuangalia nini maana fasihi simulizi, tutaenda moja kwa moja kwenye tanzu za fasihi simulizi. Tanzu za fasihi simulizi, tanzu za fasihi simulizi.
Kuna tanzu nne za fasihi simulizi ambazo ni hadithi, semi, ushairi na maigizo. Hizi ni tanzu nne za fasihi simulizi. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunaangalia moja baada ya nyingine, na tutakapoangalia moja baada ya nyingine tutaangalia maana yake, lakini pia tutaangalia vipera ambavyo vinapatikana kutokana na hiyo tanzu husika. Tanzu ya kwanza ni hadithi. Nadhani tunapozungumzia neno hadithi sio neno geni, tumekuwa tukilisikia sehemu mbalimbali. Je, nini maana ya hadithi? Tukasema hadithi ni tungo za fasihi simulizi ambazo hutumia lugha ya mjazo au lugha ya ujazo na maongezi ya kila siku, au na kutumia nini, maneno ambayo tunakuwa tunatumia kila siku. Tunaposema kwamba hadithi inatumia lugha ya mjazo, kitu cha msingi zaidi cha kuchukua hapo kwamba kutumia lugha ya mjazo. Tunapozungumzia lugha ya mjazo kwamba hii ni lugha ya mtindo wa masimulizi. Ndio maana mara nyingi ukiziangalia hadithi zinakuwa zinazungumzia zaidi kwa wakati uliopita. Kwa hiyo kuna baadhi ya sifa ambazo zinakuwepo, na hizo sifa sasa zinakuwa na mfumo wa masimulizi, matukio ambayo yatakuwa yanaelezwa kwa lugha ya mjazo, kiasi kwamba unakuwa unaelewa mwanzo mpaka mwisho wa hiyo hadithi yako ambayo umekuwa ukisimuliwa. Sasa baada ya kuangalia maana ya hadithi, sasa tutakuja moja kwa moja kuangalia vipera vya hadithi. Vipera vya hadithi, kipera cha kwanza ni ngano. Tunaposema vipera, inawezekana neno likawa kidogo lina ukakasi. Tunasema vipera, maana nyingine ni kwamba aina. Tunafahamu tumeangalia hadithi kama tanzu. Maanake sasa je, hizi tanzu sasa tunapozungumzia hadithi kuna aina za hadithi. Kwa hiyo hapo baada ya kusema vipera vya hadithi, kwa namna nyingine tunaweza kusema kwamba aina za hadithi, kwa sababu utakuta hadithi nyingine inazungumzia chanzo cha kitu fulani hivi kutokea. Hadithi nyingine zipo zinazungumzia vitu kama hivyo, lakini pia kuna hadithi zingine zinazungumzia baadhi ya mambo ambayo labda alishawahi kutokea ya kihistoria, tutakuja kuviona huko mbele. Kwa hiyo tukianza kipera cha kwanza kabisa ni ngano. Sema ni hadithi zinazotumia wahusika, wanyama, watu na miti na kuonya jamii. Kwa hiyo tunapozungumzia ngano kwamba hizi ni hadithi ambazo kwanza zinatumia wahusika wanyama, watu na miti. Hao ndio wahusika ambao wanatumika katika hadithi hizi, lakini pia zinakuwa na lengo ya kuonya, ya kuitahadharisha jamii. Kwa hiyo kama tukisimuliwa hadithi yoyote ambayo imetumia wahusika labda ni wanyama, miti, wanyama, miti na watu, tunajua moja kwa moja hiyo ni nini? Hiyo ni hadithi, ni ngano. Lakini ngano hiyo sasa inakuwa inazungumzia nini? Inakuwa na lengo la kuonya jamii. Kwa hiyo hapa maana yake tunachukulia kwamba hadithi inazungumzia kwamba inatumia wahusika hao ambao ni wanyama, watu na miti, lakini pia inakuwa na lengo la nini? La kuonya. Hivi ndio vitu vya msingi zaidi vya kuzingatia kwenye nini? Kwenye hii aina hii ya hadithi ambazo ni ngano. Inatumia husika wanyama, watu au miti, lakini zinakuwa na lengo la nini? La kuonya, kuionya jamii. Ndio kitu cha msingi zaidi cha kuzingatia kwenye hizi hadithi za ngano. Lakini pia ina nyingine kwamba kuna vigano. Aina nyingine ya hadithi ni vigano. Tunaposema vigano, hadithi fupi zinazoelezwa au zinazoelezea uovu wa watu na kueleza maadili mema. Kwa hiyo tunaposema vigano, hadithi hizi zinakuwa zinazungumzia uovu, zinajaribu kufumbua uovu, labda uongozi, viongozi, tunakuwa na viongozi waovu. Kwa hiyo utakuta hadithi hizi zinakuwa zinasimulia sasa kuwazungumzia hao viongozi ambao ni waovu, lakini baada ya hapo sasa zinakuwa zinatoa maadili mema. Je, tayari zishabainisha huo uovu ambao hao viongozi wako nao. Sasa inakuja kubainisha, je, vitu gani ambao wanapaswa wavifanye ili wawe viongozi wema au waonekane viongozi ambao wana maadili, au hata watu wa kawaida tu, si lazima wawe viongozi. Kwa hiyo hapa kitu cha msingi cha kuzingatia katika vigano ni kwamba hadithi hizi zinaelezea mambo, zinaelezea uovu, lakini pia zinakuwa nini? Kuna kuwepo na maadili mema ambayo yanapatikana katika hadithi hizo. Hiyo ni vigano. Aina nyingine ni soga. Tunaposema soga, hizi ni hadithi fupi za kuchekesha. Unaposema soga, hizi ni hadithi fupi za kuchekesha. Kuna baadhi ya hadithi fupi sana, mtu anaweza kukusimulia muda mfupi tu Ukacheka, ukafurahi. Kwa hiyo ukiona hadithi hiyo ni fupi lakini inachekesha, ujue moja kwa moja hiyo ni nini? Hiyo ni soga. Lazima iwe fupi lakini pia ichekeshe. Lazima hadhira ifurahie hiyo hadithi. Kama hawatafurahi basi hiyo sio soga. Kwa hiyo lazima iwe fupi lakini pia iweze kuchekesha, watu wacheke, wafurahi. Lakini pia tunakuja kipera cha mwisho cha hadithi ni tunaita tarihi. Tunaposema tarihi husimulia kuhusu matukio ya kihistoria. Kwa hiyo tunaposema kwamba tarihi hizi ni hadithi ambazo zinazungumzia matukio mbalimbali ya kihistoria. Mfano, labda mtu anakusimulia hadithi, anazungumzia labda jinsi gani Tanganyika tulivyopata uhuru. Kwa moja kwa moja inazungumzia tukio la kihistoria. Kwa kama ni tukio la kihistoria, moja kwa moja utajua hiyo nini? Ni tarihi. Kwa sababu gani? Inazungumzia jambo la kihistoria. Au labda unasoma hadithi yoyote ile inazungumzia kwenye mambo au jinsi gani watu walivyokuwa nafanya utamaduni wao, jinsi walivyokuwa naishi kipindi hicho, shughuli za kiuchumi ambazo walikuwa wanajihusisha nazo. Kama tu inazungumzia wakati uliopita, basi unajua moja kwa moja ni nini? Ni nini? Ni tarihi. Kwa sababu gani? Inazungumzia mambo ya kihistoria. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi cha kuzungumzia kwamba lazima hilo jambo au maudhui kuu inakuwa inazungumzia mambo ya nini? Ya kihistoria. Kwa hiyo hivi ni vipera vinne vya hadithi. Tunakuja kwenye tanzu nyingine ni semi. Tanzu nyingine ni semi. Sasa je, tunaposema semi maana yake nini? Semi ni tungo fupi fupi za fasihi simulizi. Ni tungo fupi fupi za fasihi simulizi ambazo hutumia lugha ya picha. Tunaposema semi, hizi ni tungo fupi fupi za fasihi simulizi ambazo zinatumia lugha ya picha. Ili kufanyaje? Ili kufikisha tu ujumbe, ili kuielekeza jamii, ili kuifundisha jamii. Mfano kuna methali, kuna nahau na mfano wa vitu vingine tutakuja kuviona huko mbele. Kwa sasa tunakuja kwenye vipera sasa au aina za semi, kwa sababu hizi semi, hizi tungo fupi fupi ziko aina tofauti tofauti. Ndio hiyo sasa tunakuta vipera. Sasa ya kipera cha kwanza ni methali. Tunaposema methali ni semi ambazo hutoa hekima na busara kwa kuunda kwa mpangilio wa pande mbili. Kwa hiyo kitu cha msingi tunaposema methali, hizi ni tungo au semi fupi, na semi hizo ambazo ni fupi zinakuwa zinatoa nini? Zinatoa hekima. Zinatoa hekima na busara, lakini pia zinakuwa zinaundwa kwa mfumo wa pande mbili tofauti. Kwa mfano ukisema kwamba haraka haraka haina baraka, mgaga pwani hali wali mkavu, asiyesikia la mguu huvunjika guu. Maanake ukiziangalia hizi methali ndani yake kuna busara, kuna hekima ambayo mtu unapaswa uwe nayo. Kwa mfano kwambia kwamba bwana, haraka haraka haina baraka. Maanake hapa kuna hekima, kuna busara ambayo unaipata kwamba kumbe ninapokuwa na jambo langu inabidi nisiwe na haraka sana, kwa sababu nikiwa na haraka haraka basi inawezekana hata nikashindwa kufanikisha lengo langu. Kwa hiyo hapa inapaswa uwe nini? Uwe mtaratibu, kitu chochote ufanye kwa utaratibu, usiwe na haraka haraka. Kwa hiyo hizo nini? Hizo ni methali. Kipera kingine cha semi ni mafumbo. Tunaposema mafumbo, sema hueleza mambo mbalimbali katika tena hapa inabidi iwe katika jamii. Hueleza mambo mbalimbali katika jamii kwa kutumia au kwa lugha ya mficho. Maanake kwamba kuna jambo nataka ulifikishe, lakini sasa unalifumba, haulielezi kwa lugha ya wazi wazi, lazima utumie mafumbo. Maanake hapa maana inakuwa imejificha, iko ndani yake, mpaka mtu aweze kulifumbua hilo fumbo ndo aweze kuelewa, kumbe hapa anamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo hizi nazo ni semi, na mara nyingi zinakuwa ni fupi tu na zinaeleweka, lakini maana yake utakuta imefichwa, iko ndani, mpaka uweze kuing'amua au uweze kuibaini, mpaka uiangalie kiundani unaweza ukabaini. Kwa sababu gani? Maana yake imekuwa imefichwa ndani yake, ndio maana tunaita mafumbo. Hiyo ni semi nyingine. Nyingine ni vitendawili. Vitendawili sema ni semi fupi fupi zinazotumia kwamba zinazofumbwa ili zifumbuliwe.
na hadhira. Tunaposema vitendawili, nadhani inafahamika kwamba hizi ni semi fupi fupi ambazo zimefumba kitu fulani ili fanyaje, ili kiweze kufumbuliwa. Kwa mfano ukisema kwamba mfano wa vitendawili, mtu akasema kwamba jogoo ametaga kwenye miba. Sasa hapa watu wanaanza kufikiria jogoo ametaga kwenye miba ni nini? Basi tunapata ni nanasi. Au labda tukisema kwamba mfano wa kitendawili kingine, tukitoa mfano tukisema kwamba kitendawili kingine, kwa mfano mtu akisema kwamba kuna baadhi ya vitendawili ambavyo moja kwa moja vikishatolewa kuna maana ambayo imefichwa ndani yake. Kwa hiyo hii maana lazima ifanyaje? Lazima uweze kuipata baada ya ile hadhira yako kuifumbua. Maana yake fanani atakuwa anatoa hicho kitendawili, lakini hicho kitendawili sasa kuna maana ambayo anaikusudia, anataka ile hadhira yake iweze kubaini. Iweze kufanyaje? Iweze kubaini. Kwa mfano ukisema tu kwamba popo mbili zavuka mto, mtu anaanza kuuliza popo mbili zavuka mto ni nini? Mtu anakuja kwa nini? Macho. Unaona moja kwa moja sasa hadhira imeweza kubaini, wameweza kufanyaje? Wameweza kutambua au kuweza kukifanyaje? Kukifumbua hicho kitendawili. Kwa hapa kuna mfano wa vitendawili vingi sana. Kipera kingine ambacho kinafuata ni nahau. Tunaposema nahau ni kauli zinazojengwa kwa lugha ya picha kwa kutumia maneno ya kawaida. Nahau hizi ni kauli fupi fupi, lakini zinatumia lugha ya picha. Zinatumia lugha ya picha, lakini pia kwa kutumia maneno pia nini ya kawaida. Kwa mfano ukisema kwamba amevaa chupa, maana yake amevaa nini? Amevaa suruali iliyobana. Hii ni nahau. Lakini pia ukija kutoa mfano mwingine ukisema kwamba mfano wa nahau nyingine, kwa mfano ukisema kwamba amevaa chupa lakini pia ana mkono wa birika. Ukitumia kwamba ana mkono wa birika, maana yake nini? Ni mchoyo. Ana mkono mrefu, ni mwizi. Kwa hiyo hapa kuna nahau nyingi nyingi sana. Utakuta zinatumia maneno ya kawaida tu, lakini pia inatumia lugha ya picha. Amevaa miwani. Hasa kwa shangaza amevaa miwani, kumbe anamaanisha amefanyaje? Amelewa huyo mtu. Kwa hiyo hivi ni vipera vya semi ambavyo navyo ni vinne, lakini pia kuna vingine ambavyo vinaongezeka hapo. Unakuta visemo, wengine wanaongezea kwamba msemo pia unaingia kwenye nini, miongoni mwa semi ambazo zinapatikana hapa. Lakini tumejaribu kuviangalia hivi vinne, lakini tuweze kuangalia sehemu tofauti tofauti na jinsi gani zinavyojitokeza. Kwa hiyo tunakuja sasa kwenye tanzu nyingine. Tanzu nyingine ni ushairi. Tanzu nyingine ya fasihi simulizi ni ushairi. Tunaposema ushairi, maana yake ni tungo zote zenye kutumia mapigo au ala za sauti kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo kama hiyo tungo kuna kuwepo na mapigo ya muziki au kuna kuwepo na matumizi ya ala za sauti, kama kuna kuwepo na mapigo ya ala za sauti na hizo ala za sauti zinakuwa za utaratibu maalum, aidha kwa kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, basi ujue moja kwa moja huo ni ushairi. Na sasa tutakuja kuangalia sasa vipera vyake sasa vya hii tanzu ambayo ni ushairi. Sasa baada ya kuangalia tanzu mojawapo ya fasihi simulizi ambayo ni ushairi, sasa tunakuja moja kwa moja vipera sasa vya ushairi. Sasa pia kwenye ushairi hapo maana yake sasa kuna aina tofauti tofauti au mbalimbali ya haya mashairi. Ndio kitu ambacho tunakuja kukiangalia hapa. Sasa kitu cha kwanza ni nyimbo. Kipera mojawapo cha ushairi kama tanzu mojawapo ya fasihi simulizi ni kwamba kuna nini? Kuna nyimbo. Tunaposema nyimbo ni tungo zenye mpangilio maalumu wa maneno na mahadhi, yani kuambatana na ala za muziki. Kwa hiyo tunaposema nyimbo kuna kuwepo na mpangilio maalum wa nini? Wa sauti, lakini pia kuna nini? Wa maneno na mahadhi. Lakini pia kuna kuwa na nini? Kuna kuwepo na ala za muziki, matumizi ya ala za muziki. Kwa hiyo kutakuwepo na ala za muziki, lakini pia kutakuwepo na sauti. Hiyo sauti inakuwepo na mahadhi maalum ambayo hayo maradhi sasa ndio hayo mahadhi sasa ndio yanasababisha kupanda na kushuka kwa sauti na kuifanya hiyo iwe nyimbo. Kwa hiyo kwenye nyimbo hapa lazima kuwepo na mpangilio maalum wa maneno, lakini pia kuwepo na mahadhi. Lakini sasa mpangilio huo maalum wa maneno na mahadhi kuna kuwepo na matumizi ya ala za muziki.
Ala mbalimbali za muziki. Ndio maana tunaposikiliza nyimbo hivi vyote lazima tutasikia sauti, lazima tutasikia ala za sauti. Lazima kutakuwa na sauti, lakini sauti hiyo inakuwa imepangwa kwa mfumo maalum au kwa mpangilio maalum, na mpangilio huu maalum pia kuna kuwepo na mahadhi. Lakini kitu cha tatu pia kuna kuwepo na nini? Kuna kuwepo na ala za muziki. Tutakapoendelea huko mbele zaidi tutakuwa kujifunza, tutazungumza zaidi mahadhi ni yapi. Na tunaposema ala za muziki ni kipi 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 na kipi. Lakini kutokana na ngazi yako hapo utajifunza tu ufahamu kwamba hizi zinakuwa zinaambatana na maneno kwa mpangilio maalum wa maneno, lakini pia kuna kuwepo na mahadhi, lakini kunaambatana na ala mbalimbali za muziki. Hicho ni kipera cha kwanza cha ushairi. Kipera kingine ni ngonjera. Tunaposema ngonjera, inawezekana tukawa tunafahamu kwa mfano kwenye vile vikundi vya kwaya inafika hatua wanakuwa wanatengeneza mfumo kama huu. Kunakuwa na kikundi hiki labda wanatafuta mada husika. Hawa watakuta wanapinga na hawa wanakubali hicho kitu. Zile ndio tunaita ngonjera. Kwa hiyo hapa tunaposema ngonjera zina muundo wa mashairi. Kwanza hizi zinakuwa na muundo wa mashairi ya kimapokeo. Hizi zinakuwa na muundo wa mashairi ya kimapokeo na huwa katika muundo wa mazungumzo. Yaani watu wanakuwa wanafanyaje? Wanakuwa kama wanafanyaje? Wanazungumza. Lakini pia kwamba inakuwa baina ya watu wawili au zaidi. Inawezekana wakawa watu wawili au zaidi, na mwishoni wake sasa au mwisho wake wengine inawezekana wakafanyaje? Wanakubali. Kama walikuwa wanapinga kitu fulani basi wanakubali upande mwingine, au wala wanakubali ule upande mwingine ambao walikuwa wanapinga kutokana na hoja ambazo walikuwa wanazitoa ndani ya hiyo ngonjera yao. Na kipera kingine ni utenzi. Tunaposema utenzi ni tungo ndefu ya kimasimulizi kwa muundo wa kishairi. Kwa hiyo ukikutana na shairi lolote lile ambayo ni refu linasimulia tukio fulani, kwa sababu kuna baadhi ya mashairi yapo. Hayo mashairi kwa mfano inawezekana nikatunga shairi nikazungumzia historia ya Tanganyika, nikazungumzia historia ya Ghana, nikazungumzia historia ya Kenya. Maana yake sasa ile historia sasa nitakuwa naizungumza historia lakini kwa mtindo nini? Wa shairi. Kwa shairi kawa ndefu. Hiyo moja kwa moja tunaita nini? Unaita utenzi. Maana yake ni shairi lakini sasa inakuwa ni refu lakini inasimulia historia ya kitu fulani au tukio fulani. Na kipela kingine cha mwisho cha ushairi ni mashairi yenyewe. Sasa tunaposema mashairi ni tungo zenye utaratibu maalum wa silabi na lugha ya mkato, kwamba hizi ni tungo maalum zinazotumia nini? Zinazotumia utaratibu maalum au zinapangilia, kuna kuwepo na utaratibu maalum wa kupangilia silabi na pia natumia lugha ya mkato. Ndio maana pale tunapotunga kistari basi tunaweka mkato, au kipande katika shairi tunaweka mkato, na kule mwishoni tutakuta tunaweka mkato. Hiyo ndio nini? Hilo ni shairi. Baada ya kuangalia hivi vipera ambavyo vinapatikana katika ushairi, tunaenda kwenye kipera cha, tunaenda kwenye tanzu ya mwisho kabisa ya mashairi ya maigizo. Wakati tunaorodhesha zile tanzu tusema kwamba tanzu ziko nne. Kuna semi, kuna hadithi, kuna maigizo, na hii ambayo tumekuja kuizungumza hapa ushairi. Lakini ya mwisho kabisa maigizo. Sasa je, tutakuja kujifunza nini maana maigizo na hivyo vipera vyake? Tunaposema maigizo ni masimulizi yenye utendaji ambayo huonesha matendo mbalimbali katika kuonesha matendo mbalimbali na hatimaye kuleta ujumbe uliokusudiwa. Kwa hiyo kwenye mashairi sasa, kwenye maigizo sasa kuna kuwepo na matendo mbalimbali. Kwa hiyo kuna kuwepo na matendo, lakini hayo matendo yanaambatana na maneno mbalimbali au vitendo mbalimbali. Hivyo vitendo vinakuwa vikifanywa ili kufikisha ujumbe fulani. Yaani utakuwa unacheza huku, hii aina hii ya fasihi au kazi ya fasihi inatumia mtindo fulani, lakini kule mwishoni lazima iwe kufikisha ujumbe fulani uliokusudiwa. Sasa tukienda kwenye vipera vyake sasa kuna michezo ya kuigiza, sema visa virefu vilivyowakilisha maisha ya jamii fulani. Maana yake ni michezo ya kuigiza, kuna kuwepo matukio mbalimbali ambayo wahusika wanafanyaje, wanayaiga ili kuonyesha uhalisia wa jamii fulani. Kwa mfano ilivyo mimi naweza nikatengeneza igizo langu, tukatengeneza mchezo wetu wa kuigiza, mimi nikaigiza kama maskini sana au nikaigiza kama ni tajiri sana, ni milionea, nikawa naonyesha matendo mbalimbali na tabia ambazo hata hao mamilionea wanakuwa wanafanyaje, wanafanya. Kwa hiyo maana yake naiga Matendo ya wahusika wenyewe ambao wenye nini, wenye hiyo hadhi katika jamii yetu. Hiyo ni ya kwanza. Kipera kingine kinachofuata ni majigambo. Tunaposema majigambo ni maigizo ya kujigamba kuhusu jambo fulani la kishujaa. Mfano, mimi nimekuwa ni mwanajeshi ambayo nimehusika kwenye vita baina ya nchi yetu na nchi nyingine. Baada ya kumalizika kwa vile vita, labda nchi yetu au nchi yangu ikashinda, lakini mimi nikawa miongoni mwa mashujaa ambao waliweza kufanyaje, kuhudhuria, au tukawepo kikundi cha wanajeshi fulani ambacho tulifanyaje, tulishiriki kwa kiasi kikubwa sana kwenye vile vita. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza majigambo, maana yake tukajisifu sasa sisi na kina nani, tumefanya nini mpaka kuhakikisha tunashinda kwenye ile vita. Sasa maigizo haya sasa kama yatakuwa yanaelezea mambo ya kishujaa, basi moja kwa moja itakuwa nini? Itakuwa ni majigambo. Watu wanajigamba, wanajeshi wanajigamba kutokana na vitendo mbalimbali vya kishujaa ambavyo wamefanyaje, wamevifanya. Lakini pia kipera kingine ni vichekesho. Tunaposema vichekesho, haya ni maigizo mbalimbali ambayo lengo lake ni kufurahisha tu, ni kuburudisha. Kwa mfano ukifuatilia vipindi mbalimbali vya TV utakuta vituko show, na mfano wa vitu vingine, utakuta kina Mizengo au kina nani wanakuwa wanatumia haya maigizo ya aina hii, ila lengo lao wao ni kufanyaje? Kuchekesha. Lakini kuchekesha ndani yake kuna kuwepo na mafundisho, kuna kuwepo na ujumbe ambao wanakusudia kuufanya. Usimuone mhusika anakuwa mlevi, labda amepewa uhusika kama yeye ni mlevi, utakuta amechukua kiatu chake ameweka hapa, amekunja suruali, lakini hapo hapo pia utakuta anatema huku mate anafukia huku. Maanake anakojua hadharani tu watu wanamuona. Maanake sasa pale kuna ujumbe ambao unafikisha kwamba ukiwa mlevi sana basi kuna athari moja mbili tatu ambazo unaweza ukazipata, kama vile wewe unaweza kuonekana kwamba huna heshima, unautweza utu wako na vitu kama hivyo. Lakini tunakuja kwenye ngonjera. Ngonjera haya nayo ni maigizo, lakini maigizo haya nayo yanakuwa na mfumo wa mashairi. Maanake tunaandaa ngonjera yetu. Kwa mfano labda sisi ni wanafunzi wa kidato cha 4, tunaweza tukaamua siku ya kuhitimu au siku ya mahafali, tukatengeneza ngonjera yetu, tukaenda mbele pale ya viongozi tukasoma ngonjera yetu sisi kama wahitimu. Maana yake ile linakuwa ni igizo, lakini igizo lile sasa linakuwa linahusisha nini? Linahusisha shairi ambalo linasomwa ndani yake. Kuna kuwepo na utendaji ambao unakuwa yale matendo yote ambayo yanazungumzwa basi yanakuwa na kwa mfumo wa nini? Wa utendaji. Kwa hiyo nadhani hiki ni kipera cha mwisho katika nini? Katika miongoni mwa vipera vya maigizo. Kwa hiyo hapa kuna zoezi hili fupi ambalo utataja tanzu 4 ambazo tanzu za fasihi simulizi, lakini ukishazitaja hizo tanzu sasa utaje na vipera vyake. Kila tanzu kama ushairi basi utaje na vipera vyake, na kama ni hadithi unataja na vipera vyake. Asante sana, tutaendelea kipindi kijacho.